Mmoja ako na nywele, mwingine hana nywele. Tofauti, mmoja ni mweupe, mwingine si mweupe. Tofauti, mwingine anachana, mwingine hachani. So tutaanzia na Mheshimiwa Dan Maanzo. Just a minute.
Asante sana. Mungu ni mwema na kila wakati. Niseme ni pole sana kwa familia ya Muhia. Nasema kwamba Mheshimiwa Muhia, nimelete pole sana kutoka kwa familia yangu. Najua watoto wetu walienda shule moja, kwa hivyo tumesema pole. Ile ingine niseme ya kwamba vijana wa Kenya, nawaomba milioni 14 hesabu yao sasa. Tafadhali jiandikishe kama Mkenya, chukua kitambulisho kisha uchukue kura. Maanake upinzani ungependa sana vijana wa Kenya wasimame viti. Upinzani pia ungependa sana vijana wa Kenya watusaidie. IEBC itafanya kazi na vijana wale wamemaliza university, wale wataomba kazi pale, kutoka number 1 mpaka number 6 clerks watakuwa ni vijana, na hao ndio watachungia kura isiibiwe. Pia vijana wakiandikisha kura, tutakuwa wengi, kura ipigwe nyingi, Bwana Ruto aibe, bado ibaki na upinzani uendeshe nchi yetu. Ya mwisho niseme ya kwamba Bwana Ruto ameua vijana, ameua hajaua? Yeye ni kama Saulo, hakuna tofauti ya Ruto na Saulo. Si Saulo aliua makuhani, akarudi akaua makuhani na watoto wao walipoambiwa ukweli. Ruto ameua vijana, wamama wamelia machozi, na naomba Mungu machozi ya wamama ambao wameliliwa Kenya iwe nyingi, imbebe Ruto, impeleke kule Indian Ocean apate ghadhabu yake. Nakuomba Senator Methu umkumbuke Ndegwa Njiru aseme na watu wake. Asante sana.
Ya, asante sana. Siku ile tulikuwa tumeshikwa na Karungo, hii mtu na Ndegwa ndio walitusaidia. Tulikaa huko masaa 12 na hii rafiki yenu hatutaki. Kama ingewezekana tusikutane, tukutanage huku. Huko ndani hapana maneno mazuri iko huko ndani.
Rĩu gũciandĩte wega thaa 9 na ndagĩka 13, njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa, senator wa Kiambu.
Kwa familia ya mwenda zake